Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona ukaribu wa Tiffah pamoja na babake unazidi kuwa maradufu bwana, na sasa hivi tuko tunaelekea katika sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Unaongezeka.
So Zari the Boss Lady naona maandalizi kwa watoto wake si haba. Tumetoka kukuletea hapo story tukaona picha ambazo Zari the Boss Lady akaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Vile vile bwana, tumekuja huku kwa Tiffah pia kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah. Pia tunaona huku mambo si haba. Picha zimekuwa ni nyingi sana mpaka Diamond akabidi asikae kimya bwana.
Aje atoe neno.
Na isitoshe tukwambie tu kwamba inavyosemekana na Diamond Platnumz huenda kashatuma kipunga.
Ya kwa watoto. Ya si kawaida kabisa kwa sababu unajua wale watoto wenye sio Waislamu. Kwa wanalelewa na mama ambaye ni Mkristo. Kwa mambo ndo mama mzazi. Kwa lazima Christmas washerehekee pia. Kwa baba kama mzazi lazima atatuma fungu kwa ajili ya watoto wake. Ashatuma.
Hapo unakuta ni mamii eti.
Itakuwa hiyo itakuwa hamna ndogo tu hiyo malaki tu. Hata laki tano ila hamna. Zari ombe 500,000 kweli. Itakuwa ni M, hata M mbili za moja moja kila moja ya kwake.
Tumia tu dola 500 inatosha.
Inatosha tu, hata dola 800 inatosha.
Au 1000.
Kama milioni 2 hivi na point. Kwa hiyo inawezekana kashafanya hivyo. Na si Diamond anajifanya amekuwa moto sana kwa mtoto yani. Toka Zari amekuja Bongo na akarudi South. Ise jamaa sasa hivi kwa Tiffah, kwa watoto wake yani wote sasa hivi yani amekuwa moto.
Comment za Diamond kwa Tiffah zikatiki.
Anaweza upendo wa hali ya juu.
Si kwa Nillan, si kwa Tiffah, si kwa NJ.
Sio kwa Tiffah Ya NJ, okay, NJ nani?
Mkenya.
Wa Kenya. Isipokuwa kwa huyu hapa dogo. Huyu dogo ndo huyu wa Bongo haposti picha mpya labda ndo maana baba aende comment pale.
Okay.
Lakini akiposti picha mpya kwa sababu baba naye ni mmoja wa watu ambao kawafollow yule mtoto.
Okay.
Kwa ataona atakuja atoe neno kwamba ya mwanangu kijana. Anafurahi mwenyewe Mondi. Furaha sana kwa watoto afu na hela unayo.
Sasa Tiffah pia naye kaweza kuposti picha kama 10 pia kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu na kusema kwamba happy holidays from me to you IG fam. Hapa naona Diamond Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa alikuja kuweka makopakopa mengi sana Makopakopa kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 30.
ya upendo. Karibia 38. Mengi sana.
Alafu akaja comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Diamond kama Diamond, Simba kama Simba. Kwa sababu kwamba Baba Tiffah, you have a princess I say. Kwa sababu kwamba the lion. Mwingine anasema kwamba big, ila hapa utanisamehe, lazima niwe mkoo wako ka huyu mtoto ni mzuri hatari.
Da. Watu washaanza kuweka oda mapema.
Kwamba utanisamehe.
Utanisamehe kwa hapa big.
Huyu anaitwa nani?
Tariki, si Tariki HD.
Tariki HD. Huyu mwingine anasema yes papa, kwa sababu kwamba Papa T and me. Kwa sababu kwamba your heart. Kwa sababu kwamba Diamond ulipo tupo. Kwa sababu kwamba aware some for loving your daughter. Kwa sababu kwamba Tiffah so beautiful wow. Kwa sababu kwamba mkuje muone. Kwa sababu kwamba papa true love. Kwa sababu kwamba hongera sana, una binti mzuri mno. Kwa sababu kwamba mashallah Diamond Platnumz, mapenzi yamekuwa ya moto wewe na mtoto wako.
Kweli.
Kuna sababu kwamba Diamond, napenda unavyowapenda wanao. Mwenyezi Mungu akusaidie, akuzidishie mapenzi tele juu ya wanao. Ndio ndugu zako hao. Baadaye ndio rafiki zako na baadaye hiyo ndo furaha yako. Anasema kwamba wazikukuombea kwamba au wazidi kukuombea mazuri baba yao insha Allah.
Wazidi kukuombea mazuri, yes, eh? Kwamba baadaye ndo rafiki zako,
Kwamba hao ndo ndugu zako, baadaye ndo baadaye ndo furaha yako.
Ndo furaha yako, ndo mazuri huko baadaye.
Kuja kukuombea mazuri Baba yao.
Kweli.
Kwa sababu kwamba our papa we love you so much. Mwingine anasema kwamba the only princess.
Kwa sasa kwamba anasema biyumulila.
Nini hiyo?
Tena Waganda kule ndugu yangu.
Kwa hiyo wanakuja kumwambia Diamond Ndo si nini Diamond si anaelewa.
Biyumulila.
Unajua Diamond shagambia kwamba yeye ni Mganda.
Binu biyumulila.
Ni hatari.
Tena kumbe sio biyumulila, ni binu biyumulila. Binu bino biyumulila.
Si hatari.
Sasa kwamba I really like this pretty soul. Kwa sasa kwamba Diamond, yani huyu mtoto wako ana followers zenye hata watoto wa Justin Bieber hawana. Umekuza baba, ongela sana Simba. Kwa sasa kwamba watu na roho zao bwana. Kwa sasa kwamba your girl is so cute Baba T. Kwa sasa kwamba you are blessed with a beautiful family. Thank you Mama T. Kwa sasa kwamba beautiful Princess Tiffah. Kwa sasa kwamba thank you the princess of IG. Kwa sasa kwamba Merry Christmas in advance darling. Kwa sasa kwamba le family. Kwa sasa kwamba roho ya Mondi, jamani we mtoto ni mzuri kama mama yako. Kwa sasa kwamba ila Katifa kamishajua kako kenyewe kanakodeka
kwa babake au kwa mamake, kwamba kwa mama yuko peke yake mtoto wa kike, kwa hiyo lazima anaonyesha kuvimba kwamba wote waliokuwa hapa nyumbani ni wa kiume, mimi ndo wa kike peke yangu. Pia kwa baba ndo mtoto wa kwanza ambaye afu ndo wa kike. Kwa baba hivi na kwa kweli bana. Na kwa baba yuko peke yake. Sasa ni hatari. La, acha vimbe bana mtoto wa watu.
Umeingia sawa kwamba happy holidays baby girl. Kwa sawa kwamba you are so pretty girl. Mwingine sawa kwamba those dogs kissing oh what. Kwa sawa kwamba you are so beautiful princess. Kwa sawa kwamba so beautiful tea. Kwa sawa kwamba nawapenda sana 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 sana. Kwa sawa kwamba same to you baby girl, much love to you. Mwingine sawa kwamba happy holidays beautiful. Kwa sawa kwamba mama la mama. Kwa sawa kwamba happy holiday my sister T. Mwingine hapa anasema kwamba wow so beautiful girl. Au mwingine anasema kwamba unatuua sasa. Mwingine anasema kwamba Merry Christmas. Mwingine anasema kwamba thank you baby. Hizo ni baadhi ya, yani kuna sema kwamba yani Diamond mtupwe mtoto. Du, mashallah. Hizo ni baadhi ya comment za watu bwana.
Kutoka kwenye peji ya Tiffah. Baada ya babake na kuja kutoa neno. Ameweka tu alama tu ya upendo kwa mtoto wake, anampenda. Of course ni furaha, mtoto anakuwa anakuwa, atakuja anaona mbona kwenye posti zangu baba alikuwa aji. Kwa kiwa anaziona zile anasema da, kumbe na baba anakuja kutoa comment, anakuja comment kwenye page yangu nini. Zinaishi zile kama asipoamua kuifuta. Zinaishi, mtoto atakuwa atakuta account yake Instagram ipo, anakuwa anapita baba alikuwa anakuja comment, baba alikuwa na like vitu kama vile. Kwa mtoto anakuwa anasema baba amenipenda toka zamani sana. Lakini ukaanza kupita kwenye page ukuta hamna like ya baba, hamna comment, anasema baba vipi mbona zamani kwa nielewi elewi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Mondi kumjenga mtoto, anakuja anakuwa anayakuta vitu ambavyo alikuwa anamtendea utotoni. Kipindi
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.